Hii hapa ni Super 12 na hapa nimekusogezea baadhi ya tetesi za soka Bongo Tanzania. Tunaanza na usajili wa Lameck Lawi. Usajili wa Lameck Lawi kutoka Coastal Union kwenda Simba Sports Club umeacha makundi kwenye club. Kwa mujibu wa Almachius Kanyasi, kuna kundi linadai hawakushirikishwa kwenye uuzwaji wa mchezaji sababu wao walikuwa na mpango wa kumuuza Ulaya kwenye timu iliyowahi kushiriki EPL. Upande wa Jangwani, Young Africans Sports Club wapo kwenye mazungumzo ya kuboresha maslahi ya wachezaji wao Pacome Zouzoua mwenye umri wa miaka 26, raia wa Ivory Coast, na Djigui Diarra mwenye umri wa miaka 28, raia wa Mali, ili kukidhi matakwa ya mkataba kama vipengele vinavyoeleza pindi wanapofanya vizuri. Baada ya kuishi viunga vya Chamazi Complex kwa miaka 8, Daniel Amoah hatimaye ameagwa rasmi na Azam Football Club. Wamethibitisha nyota huyo hatakuwa sehemu ya kikosi cha timu hiyo msimu ujao. Klabu ya Singida Black Stars ipo kwenye hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa mshambuliaji Habib Kiombo kama mchezaji huru. Timu ya wananchi Young Africans, mabingwa wa nchi, wamepokea ofa mbili kutoka kwa vilabu vya Ken Gold pamoja na Namungo Football Club kuhitaji huduma ya winga Dennis Daud Nkane. Timu zote mbili, Ken Gold pamoja na Namungo Football Club, wametuma maombi kwenda kwa uongozi wa Yanga kuhitaji huduma ya Nkane kwa mkopo kuelekea msimu ujao wa 2024-2025. Wakongwe Shaban Kado na Haruna Chanongo ni wachezaji ambao wataendelea kusalia Pamba Jiji Football Club msimu ujao. Pamba Jiji licha ya taarifa yao ya kuachana na wachezaji wote na benchi zima la ufundi, ila mpango wao ni kuwabakisha wachezaji 10 kati ya wale ambao wamepandisha timu ligi kuu msimu ujao mwaka 2024 na 2025. Mazungumzo yanaendelea na miongoni mwao wameshaanza kulipwa pesa zao za usajili. Mlinzi wa kushoto wa klabu ya KMC Rahim Shomari, ni kweli uongozi wa Simba Sports Club umefanya mazungumzo na uongozi wake ili akaandaliwe kuwa mbadala wa Mohamed Hussein Tshabalala. Rahim Shomari ni zao la Simba ya vijana licha ya kuwa hakudumu sana katika klabu hiyo. Na huu ndio mwisho wa tetesi hizi za soka Bongo Tanzania. Hii hapa ni Super 12. Kama unaitazama hii kupitia TikTok, gusa alama ya kujumlisha hapo pembeni. Kama ni Instagram ama Facebook, gusa neno follow hapo ili wa kwanza kupata taarifa nyingi zaidi za kimichezo.